Haya, tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye tunampatanisha ujumbe wake anasema, jambo patanisho, mimi naitwa Peter Kamau, ana miaka 33 kutoka Kayole. Ningependa munipatanishe na bibi yangu anaitwa Marieta ambaye ama Maggie, ana miaka 28. Anasema tumekuwa kwa ndoa for 2 years na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bibi yangu mwaka mmoja imeisha, baada ya kuna wakati tulifungiwa nyumba na landlord, then nikaenda nikaisote, then kutoka hapo nilikuja tu nyumbani siku moja na nikampata ameenda na akanipatia namba pale.
Do.
Oh, okay. Kwa hivyo acha tumpigie Kamau tueleze mambo yake
Your password followed by the pound key.
ili tuone vile tunasikiza kesi yake.
Thank you.
Kumbuka patanisho huwa ni visa ama visanga ambavyo vinatokea katika mahusiano ambapo wengi wanakosana pale, lakini huwa tunajaribu waweze kupatana.
Ah, halo.
Hey, Kamau, habari gani?
Yes. Nzuri sana Gidi.
Yeah, nimeona hii message yako unasema ilikuwaje?
Mi nilikuwa nimefungiwa nyumba, alafu nikaenda kazini nika sort out. After ku sort out, nikakuja nikaambiwa na landlord bibi amechukua manguo na ametoka akaenda, na tukuwa tumekwaruzana. Sasa sikujua shida iliingia wapi Gidi. Saa nikawasema acha nitume ujumbe kwa patanisho ili niweze kujua kisa chake cha kwenda ni gani.
Yaani hamkuwa mmekosana na mke wako hata kidogo,
Hatukuwa tumekosana hata kidogo Gidi.
ni vile tu ulikuwa umefungiwa nyumba.
Zetu nilikuwa nimefungiwa nyumba.
Na wakati ulifungiwa nyumba alikuwa wapi? Alienda wapi?
After nilifungiwa nyumba ilikuwa on Sunday.
On Sunday, eh?
Sasa ya Sunday asubuhi landlord akaniambia nene nitafute pesa, nikaenda nikatafuta pesa nikakosa. Jioni nikaambia landlord anifungulie nyumba juu ya mtoto, alafu by Monday nitamsort out. So after landlord amefungua nyumba, Monday nikaenda kazini kama kawaida, nikafaulu kupata pesa. Sasa mi kurudi kulipa nyumba nikaambiwa ashaondoka.
Na wakati huo mke wako alikuwa anaishi wapi? Wakati mlikuwa mmefungiwa nyumba alikuwa alala wapi?
Tulifungiwa nyumba mchana, so yeye alienda shughuli, alienda kanisani,
Oh, okay. Kwa hivyo ilikuwa mchana eh?
ilikuwa mchana.
Na tangu aende umejaribu kumfuatilia? Umempigia simu?
Niampigia simu anakata simu zangu. Sasa sikujua mbona ananilenga hivyo.
Kama unataka uniambie ukweli, are you sure haujakosea huyu mwanamke?
Mi niko sure Gidi, na nilimpenda sana na hata yeye anajua.
Au kuona mchapa?
Hata sijai mchapa.
Ulikuwa unashughulikia mahitaji mengine,
Nilikuwa nashughulikia mahitaji zingine Gidi, kama ni mtoto anaenda shule, kama ni chakula anapata.
chakula na kila kitu. Ni shida moja tu ya nyumba ndio ilikupata.
Ni tu shinda moja tu ya nyumba ilinipata.
Kwa hivyo unashuku huenda labda ameenda kwa sababu labda ameona ni kama huna uwezo ama namna gani.
Ni kama juu sasa hata nikifuatilia hata simu ya babake nikimpigia ashiki.
Baba pia ashiki simu,
Baba pia ashiki simu.
mama pia ashiki.
Mama pia ashiki.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unataka tuweze kumfuatilia tuone kama mtaweza kupatana eh? Okay, na sasa hivi kazi imerudi vizuri, unalipa nyumba bila wasiwasi?
Nalipa nyumba Gidi, hata nimelipa miezi 2 juu.
Ushalipa miezi 2. Haya basi, kwa hivyo wacha tumtafute. Umesema ito nani? Maggie eh?
Okay. Anaitwa Maggie.
Alienda na mtoto pia.
Alienda na mtoto pia.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute.
Sawa sawa.
Usikate simu. Until tujue, tusikie upande wa Maggie, lakini pia upande mwingine pia uende kawa mwanadada ameogopa, unaona ai, huyu kama ameanza kufungiwa nyumba hivi.
Maggie.
Unajua wanadada huwa wanaogopa sana mambo kama hayo.
Msoto.
Kwa hivyo wacha tufuatilie tujue anasemaje. Okay, haya, ningependa tuweze kumtafuta Maggie
Please enter your password.
ili waweze kupatana na Kamau ambaye anasema baada tu ya kufungiwa nyumba mke wake alitoweka.
Thank you.
Ati.
Ingawa tayari aliweza kusuluhisha mambo ya nyumba. Nasema hello.
Hello?
Naongea na Maggie.
Eh.
Natafuta Maggie. Maggie, habari ya asubuhi.
Nzuri, naongea na nani?
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Yeah.
Maggie. Hello? Maggie. Maggie, si uongee. Hello?
Nakupata, niambie.
Unanipata eh? Sasa Maggie, kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Anatuambia ulitoka nyumbani na anashangaa kama alikukosea akuombe msamaha. Unanipata?
Yupi huyo?
Huyu jamaa anaitwa Kamau, Peter Kamau. Unamjua?
Sitaki maongezi naye manake hapa chenye nitakufanya ni jambo moja.
Ati?
Wanipata?
Nakupata.
Ya, iko hivi, huyu kijana ni anajua alichokifanya, alafu hizo kuna vyombo zangu zile za nyumba zile. Akiona zimemtokesha aregeshe kwetu anapafahamu. Maanake mimi sioni venye nanunulia vyombo zote kwa nyumba alafu mtu anachukua hiyo ni kama zishakuwa za kwake, hata hajanunua chochote kwa hilo nyumba. Kwa hivyo kama zimemtokesha anipe haki yangu aziregeshe nyumbani huko. Mimi mwenyewe niko na shughuli za tofauti.
Kwa hivyo kuna
Alichokifanya anakijua.
alichokifanya anakijua, kwa sababu yeye anatuambia eti kuna wakati alikuwa na shida kidogo hakuweza kulipa nyumba.
Ni sawa, ila mimi mwenyewe alinipata nashughulikia nyumba, nalipia rent, nafanya kila kitu chote, lakini siku akahamisha vitu zangu kama sijui. Hivyo anafahamu napoishi, napozaliwa, hivyo aregeshe vyombo zangu pale kama zimemshinda. Afu nisipate ameuza hata chochote kile, na zenye alikuwa amezipeleka kwingine basi ni aziregeshe, maanake kuna vitu mingi sana ameziuza zangu za bei.
Haya. Kwa
Hivyo sina maongezi naye kabisa, ni aregeshe vitu zangu jinsi zilivyokuwa, kama anataka usalama katika hii dunia.
hivyo Maggie, hii nyumba ilikuwa ni yako, wewe ndio ulikuwa unalipia kila kitu eh?
Kila kitu kwa hiyo nyumba kilikuwa changu kabisa.
Oh, akahamisha vitu zako.
Zingine nina mpaka warandi zake, yani kila kitu kwa hiyo nyumba ni mimi nilikuwa nakimiliki kabisa.
Kwa hivyo
Usaidizi nilompa Mungu atanilipa, mimi sitaki usaidizi wake kabisa.
sasa tunaelewa.
Mimi mwenyewe ni mtu nilikuwa najisimamia, najifanyia kazi zangu.
Unajua?
Hivyo huyu tu alikuwa mtu wa kusaidiwa, lakini mimi si yuko kabisa. Ni ile tu ya mwisho ningependa kusema ni aregeshe vyombo zangu nyumbani kama zimemshinda. Hivyo tu.
Unajua tu
Venye zilikuwa nisipate moja haipo. Wakati huu.
Okay, ngoja kidogo Maggie. Unajua tuko tunaelewa vile mambo yanaendelea, kwa sababu yeye anatuambia hii ni nyumba. Okay, Maggie amekata simu. We Kamau,
Yes.
umesikia vile Maggie anasema?
Unajua Gidi, hizo vitu yenye anasema.
Ngoja kidogo. Hii nyumba ilikuwa nyumba ya nani?
Okay Gidi, nikipatana na huyu mwanadada alikuwa, mimi nilikuwa naishi kwangu, yeye alikuwa anaishi kwake. Aya, then nikafika pahali nikamhamisha juu alikuwa na rent, alikuwa na deni ya miezi 4. Mimi mwenyewe nikalipa nyumba.
Sasa nani alikuwa anaishi kwa... Ngoja kidogo Kamau, unanipeleke polepole kwa sababu I don't want confusion. Nani alihamia kwa wenyewe?
Okay.
Wewe ulihamia kwake ama yeye alihamia kwako?
Yeye ndo alihamia kwangu na vitu zake.
Na vitu zake kwako. Nani
Kwangu juu nilipata
alikuwa analipia nyumba?
Mimi ndo nilikuwa nalipa nyumba. Sasa hizo vitu zenye anasema zake ni zenye alikuja nazo, na ye mwenyewe ilikuwa dispenser na ilikuwa microwave na ilikuwa heater.
Na hizo vitu ziko wapi?
Hizo vitu nikazipeleka nyumbani Nakuru juu nilikuwa nimejenga Nakuru.
Kwa nini unapeleka vitu zake Nakuru ndugu yangu?
Juu nilimpigia simu Gidi akujie vitu akakataa. Juu unaona sasa nikijaribu kumtafuta ashiki simu zangu, ningefanyaje Gidi? Na lazima maisha ingeendelea.
Na si umesema ulishalipia ile nyumba na hiyo nyumba bado unaishi pale?
Bado naishi pale, lakini vitu zake nilizitoa nikazipeleka nyumbani nikaleta zingine.
Why? Kwa nini Bwana Kamau? Kwa nini? Kwa sababu umetuambia bado nalipia ile nyumba na bado naishi kwa ile nyumba.
Sasa hiyo Gidi, aha, ni kweli.
Kwa nini umechukua tu vitu zake ukapeleka Nakuru, ndugu yangu?
Juu sasa Gidi, hata tuliongea na ndugu zangu nikawaambia, wakaniambia, wakanipea ufahamisho nizipeleke nyumbani, wakati atazihitaji mi mwenyewe nizichukue nimrejeshe.
Unajua sasa umecomplicate mambo hapa kwa sababu vile Maggie anaongea, yeye anaongea anataka vitu zake, na ni kama umechukua vitu zake umehamisha umepeleka kwingine. Na unajua hiyo inaweza kuwa hata ni kama police case sasa, kwa sababu yeye anaona ni kama umetorosha vitu zake ama umechukua vitu zake ukauza.
Ziko, sijauza, ziko hadi risiti zake ziko.
Sasa Maggie naye anasema hii nyumba ilikuwa ni yake na yeye alikuwa anashughulikia kila kitu, na anasema wewe ulikuwa umelishwa, unalishwa kwa ile nyumba.
Amesahau ni mimi nilimlipia nyumba ndio aruhusiwe kutoka kwa hiyo nyumba yenye alikuwa amehama Gidi. Ndo akakuja kwangu, alikuwa na deni ya miezi 4 nikalipa. Ndo nikamwambia kuliko uishi hapa hivi, njoo tuishi pamoja na tusomeshe mtoto, juu mtoto ako shule.
Na kuna jambo ambalo anasema wewe unajua mlikosania nini?
Okay, hiyo jambo yenye anasema tulikosana, kulikuwa na matanga kwa jirani na ilikuwa usiku. So mi kawaida yangu vile nilikuja nikaalikwa na majirani kwa matanga. Sasa after kufika kwa nyumba nikaenda kwa matanga, kurudi ashafunga nyumba. Amefunga nyumba akiwa ndani. Sasa nikamwambia Maggie, si unifungulie nyumba niache kukaa nje. Hakusikia. Akanipigisha baridi, nikakesha Gidi kama niko kanisani, nikakesha kwa stairs hadi asubuhi. Sasa asubuhi ndio ilibidi nimeenda nikaita landlord, akakuja akamwongelesha, akamnini, nikamwambia siko na shida, mimi nilienda tu matanga, na sasa ubaya kuona matanga ni gani Maggie? Akaniambia ametulia. Unaona?
Okay, Kamau, unajua wewe tulianza vizuri, nikakwambia niambie ukweli, ni nini ilitokea kati yako na huyu mwanadada?
Yes.
Wewe ukaniambia hakuna shida, ilikuwa tu ni mambo ya rent na ulilipa the following day na mke wako akatoka akaenda. Kumbe mna mambo mengi ambayo yamekuwa kiendelea pale, including hiyo kufungiwa nyumba.
Sasa Gidi,
Na wacha nikwambie Kamau, mara nyingi mwanamke huwa anafunga nyumba ambayo anajua ni nyumba yake. Kama ni nyumba ya mwanamume, anajua mwanamume atakuja na buti afungue mlango mara moja, juu anajua ni nyumba yake. Mara nyingi mwanamke huwa anajifungia kwa nyumba yake ile anajua ni nyumba yake. Kwa hivyo mimi naona ni kama hauniambii ukweli Bwana Kamau.
Gidi nakwambia ukweli. Juu sasa nimetoka matanga, ashafunga, amefunga na chini yako ndani ya nyumba.
Hauniambii ukweli. Si anafunga nyumba yake kwa sababu umemkasirisha, umechelewa.
Unajua ni Mkamba Gidi, na Wakamba wanakuwa na kisirani.
Sasa unaona unaleta mzaa. Unaleta mzaa na unataka usaidiwe. Hebu shikilia hapo kidogo nitafute Maggie tena.
Haya.
Mimi huyu ana maneno. Wacha tutafute Maggie.
Please enter your password, followed by the pound.
Anaitwa Mr. Kamau.
Thank you.
Huyu Mr. Kamau ana maneno hapa. Haya, wacha tumtafute Maggie tumalize hii kesi vizuri. Sasa Kamau pia amekata simu. Lakini Maggie ndio huyo najaribu kumpata. Nataka kujua tu msimamo wake wa mwisho ni gani. Lakini vile inaonekana wamekosana vibaya.
Kabisa.
Kamau naye alikuwa nadhania tu ni mambo ya rent. Haikuwa mambo ya rent. Kuna mambo mengi ambayo inaendelea hapa. Hata amehamisha. Kwa nini uhamishe vitu zake upeleke nyumbani? Unajua hapo pia Kamau hajaweza kunijibu vizuri. Na
Please enter your password, followed.
naomba Maggie tafadhali shika simu yangu, hata kama nataka kujua tu way forward umeamuaje.
Thank you.
Ili niweze kumweleza Kamau na tumalize vizuri. Naomba Maggie, ikiwa natupata, shika simu yetu tafadhali. Maggie inaonekana hataki kushika simu yetu. Halo, halo Maggie.
Yes, hello.
Maggie, nilikuwa nataka kuuliza kwa sababu huyu jamaa anasema amepeleka vitu zako kule Nakuru.
Yes.
Hiyo alikuwa amekuwa
Hakuwa na authority ya mimi mwenye kumiliki kama alizipeleka huko, na isitoshe
Isitoshe
kiufupi ana haki kabisa katika hizo kumiliki vitu zangu kabisa. Yaani simjui huyo, alikuwa just a friend.
just a friend. Na nani Maggie, unasema hii nyumba ilikuwa ni yako, wewe ndio ulikuwa unalipia kila kitu.
Yeah, I think ikimlemea kama ashapeleka pale anaweza peleka kwa yule caretaker, yule landlady, she's my friend. So anaweza rudisha pale, mimi mwenyewe nitazilipia zikiwa pale mpaka pindi nitakapozitumana ziregeshwe nyumbani.
Na hii nyumba kwa nini umeiacha kama ilikuwa ni nyumba yako? Kwa nini umetoka kwa nyumba yako?
It's a long story in fact. So afu niko kazini, I'm busy.
Nilo Okay, pole basi.
That's only the final answer I can get.
Haya, pole basi. Kwa hivyo mambo ya kurudiana nao umesema haiwezekani, eh?
I'm not kurudiana, this is a person hata sasa hivi mimi simtambui kiufupi yani.
Au mtambui ni mtu tu ambaye
We are just have to start life, but now hatujaanza chochote, hatukuwa tumeanza chochote, ila alitake advantage of this my property, that is it.
Na kwani si anasema mna mtoto pamoja?
mna mtoto pamoja.
Mi mwenyewe alinipata na mtoto, mtoto wangu namshughulikia kila kitu, mtoto si wake.
Ah, kwa hivyo mtoto si wake.
Isitoshe vitu za mtoto wangu ziko kwa ile nyumba, hivyo kiufupi chenye naweza sema ni aregeshe vitu zangu zote, zikimshinda huko ana haki ya kubeba vitu kuondoa kwa ile nyumba nilikuwa naishi apeleke kwingine bila idhini yangu. Hivyo kiufupi hata ana chochote pale kiufupi, hata it's a long story in fact, so leave it.
Na kwa hivyo ni jamaa ambaye wewe ndio ulikuwa
Alikuja kwangu nikamkaribisha, but for the time being hizo siku tuliishi, there's nothing we did in fact. So what is there ni aregeshe vitu zangu, maanake mi nilimwachia Mungu kwa hayo.
Oh.
Usaidizi wenye nilompa ni sawa, mi sina shida na huyo, nitalipwa na Mungu sio yeye. Yeah.
Okay, kwa hivyo unatupatia kichwa kwa sababu nataka kumpigia tena ili nimalizane na yeye. Kwa hivyo nyumba ilikuwa ni yako, kila kitu kwa ile nyumba ilikuwa ni yako.
Yeah, and as well anaweza ongea na landlord mwenyewe ama landlord in fact. He knows where alichukua hizo vitu bila idhini yangu na bila idhini ya huyo landlady, na akahamisha. Landlady alikuwa na information kwa kila kitu ni mimi nilikuwa namiliki kama na mwanamke, si yake. Lakini alitake advantage ya kuhamisha vitu zangu za bei atoroke nazo. So I've nothing to say more.
Ametaja free, ametaja sijui ni microwave dispenser na gani tena?
Microwave.
There are so many in fact, hata wacha hizo. I had everything in my house. That's it.
Lakini
Also nilikuwa nazo zote.
amesema amepeleka Nakuru mahali alikuwa amejenga.
Anapeleka kwa idhini ya nani? That is it.
Hapo hata sisi
Hakuwa na ruhusa, angeziacha pale.
hapo
Niko na uwezo wa kuzilipia zikiwa pale, lakini yeye na ujanja wake wa maisha anaonelea zibebe na si zake. Kitu umiliki hauna ruhusa ya kuibeba pale ilipokuwa.
hapo
Nilikuwa nishaongea na landlady, I have to take care of the rent. That's it. Lakini akaenda kama amejificha, akabeba akaondoka zake. Sijui zilibebwa ama na trader aliniambia alipata nyumba iko vacant. So that's it.
Kwa hivyo sasa hivi hiyo nyumba haina mtu.
Yeah. Sidhani, I don't know. I have a long time since I got there. Yeah.
Haya, pole sana Maggie. Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo. Wacha tuongee na Kamau tumalize vizuri, eh?
Okay, sir, I need my property back. The rest, leave it to God.
Oh, the rest you leave it to God, lakini you need your property back, eh?
Yeah. Yeah, because he knows everything.
Okay. Haya.
Yeah.
Sawa, hiyo ni upande mwanadada.
Sijui kama kuna time ya kupigia Kamau, time imeisha, tunaenda saa 3 na Kamau pia amekata simu.
Mpigie tumalize.
Lakini time amekata simu na huyu Kamau huyu Kamau na maneno.
Please enter your password.
Unajua najaribu kuangalia vile ni mtetee lakini sioni.
Imeshindikana.
Thank you.
Kwanza hii mambo ya kutoa vitu za huyu mwanadada kupeleka Nakuru. Wow, unajua hapo ndio kesi inamgonga.
Yes. Inammaliza.
Hapo ndio kesi inammaliza.
Halo.
Kama sasa wewe unajua hii mambo yako, mimi hata sijui nikusaidie namna gani.
Yes. Aha.
Huyu mrembo anasema hii nyumba ilikuwa ni yeye anamiliki na vitu zilikuwa ndani, ilikuwa ni vitu zake, na wewe pia ulikuwa tu rafiki.
Aha. Aha. Gidi.
Na pia anasema hata huyo mtoto si mtoto wako, ni mtoto ambaye alikuja naye.
Gidi.
Hebu nijibu kwanza, huyu mtoto ni mtoto wako ama ni mtoto ambaye ulipata na huyu mwanadada?
Unajua Gidi, ukipata mwanamke na mtoto lazima uchukue mtoto kama wako na mlee kama wako.
Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Lakini unajua the impression ambayo ulitupatia ni kwamba mlizaa na yeye mtoto. Hivyo ndio ulitueleza. Kwa hivyo sisi tulikuwa nadhani ni mtoto ambaye mmezaa na yeye. Kwa hivyo huyu mwanadada anasema yeye, wewe ulikuwa tu rafiki ambaye alikualika kwa nyumba yake. Unaelewa?
Mhm.
Na ile nyumba yake ukaanza kuchukua advantage.
Gidi. Nilimpata akiishi nyumba ya mabati, kitu ya kwanza. Na huyo caretaker anasema ni huyo caretaker wa nyumba ni alikuwa anaishi Kayole hapa step 1. Nikamchukua nikampeleka Kayole Presidento wa maili 7
Okay, hiyo story yote, hiyo story yote, hiyo story yote si
kwa nyumba ya ghorofa Gidi, na tukakaa na yeye, unaona. Na sasa yeye anasema ati nyumba ni yake, nyumba ni yake hao, na nyumba ya kwake nilimhamisha nikamleta kwangu Gidi.
Okay, ikiwa unasema bado wewe ndo unalipia hii nyumba, kwa nini umechukua vitu zake ukapeleka Nakuru? Kwa nini?
Nilimtumia message Gidi nikamuuliza vitu za okay, tumekosana vitu nakujia lini? Hakunijibu. Nampigia simu anishikii simu zangu Gidi.
Kwa nini ungeacha hizi vitu hapo kwa hiyo nyumba mpaka ile siku ataamua kuja kuzichukua? Kwa nini uchukue tu vitu zake upeleke Nakuru?
Sasa Gidi, mimi nikawa naogopa akikuja na nipate nimeleta mwingine, so ataanza kupigana hapo Gidi.
Atulikuwa unaogopa nini?
Nikawa naogopa juu unajua lazima maisha i move on. Sijui mwanamke anapanga nini, sijui sikujua mpangilio yake. Unaona Gidi?
Ndio maana ukachukua vitu zake ukapeleka Nakuru.
Nikapiga hesabu na watu wetu, nikasema acha nichukue vitu zake nipeleke Nakuru in case siku atazihitaji, nimpatane pale fulani nimpatie vitu zake kwa amani.
Haya, anyway, yeye amesema yeye anataka vitu zake, kwa hivyo nafikiri kwamba baada hapa uongea na yeye na muorganize vile mtapata utampatia vitu zake, sawa?
Sasa shida Gidi achukue simu zangu, tutaongea aje?
Itabidi hata uende polisi basi, kwa sababu huenda yeye pia akachukua hatua za kisheria. In fact, wewe ukiwa mjanja enda polisi mapema kama mwanamume, uende uripoti useme nilikuwa naishi na mwanamke na kuna vitu zake nimechukua nimepeleka Nakuru, nataka kumrudishia kwa amani. Kwa sababu yeye anaweza enda mbele yako aseme umeiba vitu zake.
Unajua amesahau mpaka TV ni yangu na alibeba pia yeye.
Hiyo pia hiyo sasa mtaelewana mbele ndugu yangu.
Beba manguo. Haya, sawa sawa Gidi.
Ni sawa.
Haya, nimeshukuru.
Kwa sasa mwanadada vile anaongea ni kama ana uhusiano wote na wewe, eh? Hivyo ndiyo anazungumza.
Labda alipata mbaba.
Asante sana, kwa heri bwana Kamau, eh?
Nimeshukuru Gidi.
Asante sana. Kwa mengi zaidi wanajambo wataweza kuchangia changia, na nafikiri kwamba kuna mtindo ambayo imekuwa ikiendelea especially hapa jijini Nairobi, bwana Mle, ambapo unapata kwamba kuna hawa wasichana ambao wamejiweza kidogo, labda ni single mothers, eh?
Yes. Mhm.
Unapata kwamba wako na kazi stable stable, eh?
Yes.
Wanachukua vijana ama wanaume wanawaalika kuishi nao, eh?
Mm. Mm. Yes.
Na unapata kwamba wale wanaume ambao wanawaalika kuishi nao, wakati fulani unapata ule mwanamume ni kama yuko tu pale for survival ama kutake advantage ya ule mwanadada, na wanapokosana mambo inasambaratika.
Mhm. Yes. Kweli?
Ni kweli.
Mm.
Kwa hivyo ningependa tuweze kuzungumzia hii habari, kama wewe pia umewahi kupitia masaibu kama haya, kwa sababu si mara ya kwanza nimesikia kesi kama hii hapa Patanisho.
Kwamba alikuja kwangu, alikuja kuishi kwangu. Nakumbuka hata mama mmoja alifukuza mwingine hapa.
Kweli?
Kwa hivyo ni mambo ambayo inaendelea ama mambo iko vipi? Ningependa tuweze kuyazungumzia na uweze kutoa ushauri. Namba ya simu ni 020 44 45 975.